Sina maneno mengi isipokuwa tu nafikiri mgeni rasmi, pindi unaingia katika mazingira haya umetambua ni nini kilichopo hapa. Ukiangalia ni umati mkubwa ambao una shauku kubwa ya kusikia sauti yako ukiwa viwanja hivi. Maana wengi tulikuwa tunaangalia television ndio tunasikia sauti yako, tunaona sura yako, lakini leo uko live katika viwanja hivi. Nikupongeze sana. Jambo la tatu ni shukuru kwa kuitikia ombi letu kwamba wewe ndiye mgeni rasmi na wewe ukawa na utiari wa kuja kwenye hafla hii ya wanayanga tawi la Busekera. Sasa kwa sababu tuko nyuma ya muda, katibu wangu amesahau watu muhimu sana. Ninao viongozi wangu, ninao mheshimiwa diwani wa kata hii ya Bukumi. Popote pale ulipo, nikuombe usimame sasa uwapungie wananchi hawa mikono. Vile vile ninaye mheshimiwa mbunge diwani, mheshimiwa diwani viti maalum kata ya Rusoli, popote pale ulipo, ni mama ambaye anatosha kweli. Pia ninaye veo wa kijiji hiki, popote pale ulipo, nikuombe sasa usimame na wewe wapungie mikono.
Mambo yote mpaka watu wamependeza namna hii. Sina muda wa kuzungumza sana, nipende tu kujitambulisha kwa majina. Naitwa Yusufu Kajiro Maningu. Mimi ndiye katibu mkuu. Nipende kumwinua katibu msaidizi apunge mkono mahali alipo. Huyu ni mama anapendeza pendezi, yuko sawa. Tunazingatia jinsia. Nipende kumtambulisha mwenyekiti msaidizi mahali popote alipo, asimama apunge mkono. Ndio.
Kwa hiyo mfumo huu ndio utafanya uongozi wenu mlioweka madarakani wa Mhandisi Hersi Ali Said uweze kumpa nguvu, tuweze kuwabakisha kina Aziz Ki, tuweze kuwabakisha kina Mzize. Shilingi 24,000 unayochangia mwana.
DJ, naomba nirekebishie maiki. Huku utani ukiendelea, wana Simba wakipiga picha na msemaji. Haya, haya, haya. DJ, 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 taratibu DJ. Haya, haya. Makanga asije akaweka kwenye viatu jamani. DJ huku sasa unanipa muziki mzuri wakati wanahesabu fedha hizi. Jamani, nimesema hicho kichipu mkae pembeni kidogo.
Asante sana. Bila jasho leo, leo ndio leo leo, kivumbi na jasho leo, sauti leo, kivumbi na jasho leo, leo ndio leo leo, kivumbi na jasho leo.
Zingatieni hichi kitu, wakati bendera ya wananchi inapepea, bendera ya Makoo lazima ilale. Mnaiona? Jipigieni makofi, ni heshima.
Haya, geuka sasa. Mwenye kumtunza mtunze zawadi bwana. Huo ni uwezo binafsi, hizo ni kipaji bwana. Mwenye kumtunza usiwe na hiana, umoja rubani anapiga maarifa makubwa sana hapo, anapiga maarifa makubwa sana mwenye kumtunza mtoto. Anakuja kama anakusanya tu kama ana utimu, yaani kama ana utimu anakusanya hizo kama anakusanya tu moja moja, anakusanya tu anakunja tu, wala hana shida. Alafu yote taratibu mbaya tu. Kuna mtu ataamini hivi naweza bwana. Sasa hiyo anaanza kama kitandani tu. Yaani kama kitandani. Moja, mbili, tatu. Juu. Steji ya kwanza hiyo, hiyo ni steji ya kwanza. Steji ya kwanza hiyo, steji ya pili. Atende juu. Hiyo. Na juu kwa sababu lazima kila moja ni moja juu. Sasa ya sababu. Kwa sababu na mtatu kama ana kipeji, kama ana kipeji burudani baba. Peleka huo wa burudani baba. Baba. Asante. Asante sana. Asante. Hizo ni show za kibabe. Hizo ni show za kibabe. Hiyo anamalizia wale vijana mateka kucheza mlimani kutoka nini? Vijana ya kio. Wale vijana mateka wale wajai wanapiga.
Sasa tuone bidhaa wetu. Sio uhuni, lakini maisha. Wewe kuwa ndio moja kazi. Anaitwa Nyamtundu, mwingine Nyamtundu. Atakuza pale studio. Twende kazi, wazee. Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Yanga oye! Sijasikia, sijasikia. Yanga oye! Jamani, jamani, ndugu zangu, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, tunapenda kuwakaribisha. Asante sana. Hii ndiyo kazi ya usemaji. Ukiwa unajiweza lazima upewe maiki mbili. Asante sana. Jamani, bila kupoteza muda, kwa majina ninajulikana kama David Daniel Kubebeka. Wengi wanapenda kuniita Priscilla Kisinda, maana nilikuwa naambia sana. Mimi ndiye msemaji wa hili tawi la Yanga Busekera. Pigeni kelele wanabebe. Mmeniheshimisha sana, mbarikiwe sana. Mungu awabariki wana Yanga wa Busekera. Ipo siku na mimi nitafika kule Dar es Salaam. Zimebaki siku chache, tutakutana na Mheshimiwa Ali Kamwe. Popote pale ulipo baba, Mungu akubariki. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, tunapenda kuwakaribisheni sana katika sherehe hii ambayo tulisubiri kwa muda mrefu. Hatimaye mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo imeweza kufika. Hongereni sana wana Yanga, pambana sana kadri ya uwezo wenu. Hatimaye leo tumeweza kumleta mgeni wetu ambaye ni Mheshimiwa afisa habari wa klabu ya Yanga, Mheshimiwa Ali Kamwe. Leo amefika jiji la Busekera. Kuna watu hawakuamini, nikawaambia tulieni, hiyo ndiyo kazi yangu, lakini leo sijamleta. Nimeleta sijaleta? Hiyo sasa ndo kazi yangu. Mwili mdogo, akili nyingi. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ulipo leo ni kijiji cha Busekera, kata ya Bukumi, wilaya ya Musoma vijijini, mkoa wa Mara. Naomba ujisikie huru kabisa na amani. Wananchi hawa wanakupenda sana, na ndio maana wakasema kabla ya kufungua tawi, siku ya kufungua tunamhitaji msemaji wetu ndiye awe mgeni rasmi wa kufungua tawi yetu ya Busekera. Na leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu umeweza kufika kwenye jiji hili la Busekera. Hongera sana mheshimiwa. Baada ya kuyasema hayo sasa, baada ya kuyasema hayo wachache, maana tuko nyuma ya ratiba yetu, muda hauruhusu.
Ningezungumza mambo mengi, lakini tunakimbizana na muda ndugu zangu. Baada ya kuyasema hayo, sasa nimkaribishe katibu wa tawi letu ili aweze kukaribisha viongozi wengine. Karibu mheshimiwa katibu.